Package.
Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Leo hii kwenye Jumatano Bomba, of course tuna zile stories zote tano kale leo mondani. Ya kwanza of course inatoka kwa Kanye West. Alright. Moja kati ya washikaji wa karibu, najua huyu ni kijana mdogo sana mwenye amezaliwa 1992, nazungumzia Rich the Kid. Rich the Kid kama mnafahamu ni kama miongoni mwa vijana ambao walianza kutoka kwenye rappers wa Marekani and kwenye young generation miaka kama ya 2018, 2017 hapo katikati, na of course akatoka pia na albamu yake ambao ilifanya vizuri sana. Ukiangalia hiyo moja kati ya album ambazo zilibang na zilifika mpaka kwenye Billboard 200. Of course, sasa kuna story ambayo ameivujisha. Of course hizi zilikuwa ni chat kati yake yeye pamoja na Kanye West, ya kwamba tetesi zilizoko ni kwamba Kanye West ametangaza kustaafu mziki. Hii ni habari mbaya kwa baadhi ya mashabiki kutoka kwa Kanye West. Of course Kanye tunajua ni mfanyabiashara mkubwa na anadeal na brandi zake za nguo na anafanya vizuri sana sokoni kwenye masuala ya fashion na kadhalika. Sasa ukiingia huko Twitter tayari kuna watu ni kama wanamu attack Kanye West kwamba hizi ni kick ambazo amezitengeneza kwamba anakwenda kustaafu mziki, na kuna wengine ukiangalia ni kama amesikitika kwa nini ameamua kustaafu mziki, lakini si kwa mara ya kwanza kwa Kanye West ama kwa baadhi ya wasanii kutoka Marekani kusema kwamba wamestaafu mziki and then baada ya miaka kadhaa mbele wana drop tena hit song zao. Of course kuna mtu kama Lil Wayne pamoja na washikaji wengine ambao ni rappers wengine walitamani kabisa kuachana masuala ya mziki, lakini kumbe mziki tayari uko ndani ya damu yake. Kwa hiyo baada ya muda fulani unashangaa tu tena kuna ngoma zinaachiwa. Hii unaionaje kwa Kanye West kutangaza kuachana na muziki ama kustaafu muziki? Drop your comment right now kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, hapo ndani unaandika Lokoma Television ama on YouTube kama Lokoma TV. Now, hiyo ni story ya kwanza. Story ya pili inakwenda kwa binti msichana mrembo sana anajulikana kama Angel Nyigu. Huyu binti ukiangalia ni moja kati ya wasichana ambao ni dancers kutoka Tanzania ambao wana passion sana na masuala ya kudance, na amefanya kazi na wasanii wakubwa tu, mfano Diamond Platnumz, mfano Zuchu, mfano ALIKIBA pamoja na wasanii wengine kama kina Rayvanny. Na ukiangalia kwenye matamasha makubwa amekuwa pia akialikwa baadhi ya mataifa nje ya nchi kwa ajili ya masuala ya dancing, na hii imefanya kuanza kuinspire wasichana wengine wa kike ambao wana vipaji vikubwa vya kudance. Angel Nyigu aliulizwa na moja kati ya mtandao pendwa huko ndani aka mitandao ya udaku kwamba inakuwaje, je, utafanya kazi na wasanii wote kwa sababu moja. Kwa nini anauliza hivyo kwamba utafanya kazi na wasanii wote? Kwa sababu moja, amekuwa ni familia kubwa ya WCB, yanazungumzia Diamond Platnumz na kina Zuchu, lakini siku za usoni ameonekana akifanya kazi na ALIKIBA. Sasa hii inaleta ukakasi kwa mashabiki wa ALIKIBA pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. As you know, maisha bila competition hayawezi kuwa maisha, business bila competition haiwezi kuwa business. Sasa akaulizwa, je, inakuwaje kama unaweza kufanya kazi na Diamond na unaweza kufanya kazi na ALIKIBA na unaweza kufanya kazi na Zuchu na Rayvanny? Akasema no, mimi siwezi kubagua, wasanii wote ni wangu na haya ni maisha yangu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikijibu kwa wale mashabiki ambao wataona kwamba anafanya kazi na ALIKIBA wakati huku kuna competition kati ya ALIKIBA na Diamond, ama kuna competition kati ya Diamond na Rayvanny, ama competition kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Angel Nyigu alijibu hicho kitu. Story ya pili, tuanze kwenye story ya tatu. Story ya tatu moja kwa moja inakwenda kwa Nisha, rest in peace Nisha, moja kati ya directors wakubwa ambao wametengeneza heshima kubwa sana kwa wasanii wa mziki wa rap, na ameshawahi kufanya kazi na watu kama kina Joh Makini, watu kama kina Ben Pol na wasanii wengi. Ni miezi michache toka mbali ambapo tulimpoteza director mkubwa, anamzungumzia Nisha. Sasa timu ya watu ambao wanapenda wenye mapenzi ya dhati na Nisha wameachia album ambayo ina nyimbo 12.
Na katika hizi nyimbo 12 kuna bonus track ambazo zenyewe moja kwa moja zimekwenda kama kumsifu Mungu, za gospel. Kwa hiyo kuna mchanganyiko kati ya track za duniani pamoja na bonus track kwenye album ya Nisha ambao ni za gospel music. Alright, let's say kuna ngoma kama inaitwa So Fresh, ya pili inaitwa On Top, ngoma kama Pepper, ngoma kama Party, kuna nyingine inaitwa Crazy, nyingine inaitwa Nakuacha, nyingine inaitwa I Am Single, namba 8 ilikuwa inaitwa Yule, namba 9 Yeah Yeah, namba 10 Sio Mbaya, namba 11 Nataka Kuwa Hapo, namba 12 inaitwa ngoma inaitwa Asante. Sasa ukiangalia kwenye hii album pia kuna hizo bonus track ambazo nimekutajia, kwa hiyo zimekwenda mpaka ngoma 16 kwenye hii album. Bonus track kuna ngoma kama My Time ambayo amemshirikisha Jane Trees kutoka A-Town. Humo ndani kuna Dogo Janja, humo ndani kuna Country Boy, M-Rap na Climax Bibo. Mwingine namba 14 ni Uwe Wangu, kuna Jane Trees, kuna nafikiri Jane Trees ameapia sana humo ndani, na kuna ngoma ya mwisho kabisa inaitwa Unajua Kesho Yangu ambayo ni gospel music. So rest in peace kwa Nisha na hongera pia kwa Jane Trees kwa kuhakikisha kwamba albamu hii inasambaa mtaani na watu wanakwenda kuisikiliza. Hiyo ni story ya tatu. Wenzetu kwenye story ya nne leo hii ndani kwenye zile tano kali. Alright, tano kali leo hii story ya nne inakwenda moja kwa moja hii kwa msaada wa mtandao shirika la TRT. Hivi ulishai kuona ua jeusi? Ua jeusi. Ua jeusi mara nyingi huwa linamaanisha nini? Kwa wale ambao mnapenda maua, hii nataka uichukue kutoka kwangu na uichukue pia kwa msaada wa mtandao wa TRT. Anasema hivi, Uturuki ni miongoni mwa nchi ambazo mawaridi meusi yanakuwa na ni moja kati ya zao ambalo watu wengi wanalifuatilia. Ni maua ya kipekee ambayo yanaota katika kijiji kinajulikana kama Halfeti na yanashamiri zaidi wakati wa kiangazi. Katika misimu mingine yanakuwa na weusi wa kukolea na wekundu kwa mbali. Je, umewahi kusikia kuhusu mawaridi meusi? Mtu akiposti, nakumbuka miaka ya nyuma iliyopita, Zari the Boss Lady aliposti ua jeusi. Je, ina maana gani mtu akiposti ua jeusi ama akikuletea ua jeusi? Leo kwa msaada wa TRT tunasikia hivi, mara nyingi huhusishwa na mada za upendo wa milele na kuungana. Hili inafanya kuwa ni alama muhimu katika mila na utamaduni wa nchi hiyo Uturuki. Mtu akikuletea ua jeusi maana yake ni upendo wa milele. Mawaridi meusi ni maua haya hupata rangi nyeusi kutokana na pH maalum ya udongo na hali ya majimaji katika kijiji cha kinajulikana kama Halfeti nchini Uturuki. Sasa katika utamaduni wa Kituruki, mawaridi meusi yanamaanisha siri, matumaini na shauku. Mambo matatu. Mtu akikuletea ua jeusi, ingekuwa ni msimu wa Valentine, ningekwambia hiyo. Ua jeusi linamaanisha, yanaashiria usiri. Namba 2, matumaini, lakini namba 3 ni shauku. Mambo yote hayo matatu kama endapo mtu akikuletea maua meusi. Tuanze kwenye story moja ya mwisho leo humu ndani kupitia kwa msaada wa TRT. Ukienda waziri wa mambo ya nje mwenye dhamana Mheshimiwa January Makamba. Alright? Ukipita kwa msaada wa TRT sasa hivi kule Zanzibar tunaambia kwamba Tanzania imeongoza mazungumzo mjini Zanzibar kati ya DRC pamoja na Rwanda. As you know, kuna mgogoro ambao ulikuwa unaendelea kati ya DRC pamoja na Rwanda. Nia na mazungumzo hayo ni kupunguza uhasama uliopo kati ya nchi hizi mbili ambayo umechangiwa na madai ya DRC kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23. Sasa mkutano huo uliongozwa na Tanzania pamoja na Sudani Kusini na Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na mawaziri kutoka Uganda, Kenya na pia hapa nchini Tanzania. Kama nimezungumza, waziri mwenye dhamana yake wa mambo ya nje wako kule Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna mahusiano mazuri ambayo yanaendelea kati ya hizi nchi mbili ambazo zimezitaja, kati ya DRC Congo pamoja na Rwanda, na kwa Kutokana na migogoro ambayo inaendelea kuhusiana na M23. Hiyo ni moja kati ya story kubwa sasa hivi ambayo inaendelea huko Zanzibar, visiwani Zanzibar. Kwa hiyo sisi ni Tanzania ambao tumekuwa ni kiungo muhimu sana pindi ambapo tunaona kuna mataifa yanakuwa ina migogoro ya kisiasa. Let's say tulikuwa ni kiungo kikubwa pia cha kutuliza ghasia ambazo zilikuwa zikiendelea kule nchini Kenya, Nairobi, kwenye masuala ya mswada wa kifedha. Nafikiri Waziri Januari Makamba alikwenda kule na akazungumza nao na mambo yalikuwa mazuri, na sasa hivi tunaona kwamba kuna jumuiya ya Afrika Mashariki wako kule Zanzibar kwa ajili ya hivi vikao ambavyo vinaendelea. Hizo leo hii zilikuwa ni zile story tano kali humu ndani kupitia kwenye The Package. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel.
The Package.